Kaa kwenye uwepo wake. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwambie mwenzako tunasonga mbele, tunasonga mbele, tunasonga mbele. Haleluya, haleluya. Yes. Yuko hapa kameramani wangu hapa, yeye alikimbia mbio kule Boston. Najua mbio zinapoanza wanakuwa wengi, hata wenye vitambi humo humo, eh? Wenye nini humo humo. Ha, kikichanganyia mmoja mmoja anaanza kuachia mmoja mmoja, au sasa ile ya mwisho sasa utakuta wako watatu hapa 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 hapa. Haleluya! Nasema 41 inakuja. Haleluya! Tunasonga mbele. Mmebaki wangapi? Wengine wameishiwa pumzi, achana nao, cheki mbele tu. Haleluya, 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 haleluya! Glory to God. Mungu ni mwema sana. Tupo katika siku nyingine tena hii ambayo mambo yanaendelea. Bwana asifiwe. Yaani mimi hata siku sihesabu. Ninachojua tunasonga mbele. Hata tukifunga mwaka mzima kwani shilingi ngapi? Tumekufa sasa. Eh? Ndio watu wanazidi kuwa warembo. Haleluya. Haleluya. Mamisi tutawapata wengi mwaka huu. Haleluya. Haleluya. Mungu ni mzuri kweli kweli. Namshukuru Mungu kwamba ametupa nafasi nyingine tena kuendelea na utukufu wa mwisho wa nyumba hii. Haleluya. Lengo nyumba hii ambaye ni mimi na wewe kanisa, tuone kile Mungu anachotaka kukifunua kwa nyakati tulizo nazo. Haleluya. Na tumekuwa tukisoma vitu ambavyo naona uzuri wa kushangilia. Yaani nilikuwa nasikia kunyong'onyea aliposema yes, niliona kama nimenyanyuliwa bap. Haleluya. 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 Shangilia wewe. Glory to God. Glory to God. Haleluya. Hey. Oh my God. Mungu ni mzuri sana. Ndio maana ule ukuta ulianguka kwa sababu ya kelele tu. Piga kelele. Haleluya. Jesus. Tulikuwa tunakuja kutoka Sanawari, tulikwenda huko Sakina, tukaenda Sanawari kwa ajili ya ile shughuli ya kuangalia wazee na wale wasiojiweza. Bwana asifiwe. Tukaenda pale, tumefika tunarudi hivi, nikakuta kigrupu fulani hapa karibu na msikiti. Wameweka vitu pale, watu wamezunguka. Nikasema ni nini kinaendelea huku mtaani? Gaspar dereva wangu akaanza kusimulia, anasema hii kitu inaitwa nini? Mwalimu alisema nini? Sijui anaitaje. Anasema yani ndio imeingia hapa town. Ukifika pale unatoa tu 10,000, kama una kiwanja chako unaambiwa uuze tarehe fulani, na ukiuza hiyo tarehe utapata bei kubwa. Una kasimu tu ukisema hii uza siku fulani, yani wanakupa majira, wanakutolea kitu na vinafanikiwa sana. Niambia yani vinalipa hasa vitu ndio huko mtaani. Unajua, unakifahamu na wewe? Ndio vitu ambavyo vinaendelea. Bwana asifiwe. Hatutashindwa kuzijua hila. Watu wanataka wafanye vitu waulize kwa mtaalamu, na wameona huko mtaani ni kama vile havijachanganyia sawa sawa, wanakuja mpaka makanisani. Nitamkie kitu, nitabirie, eleza, niambie kitu. Yaani watu wanataka waambiwe mambo.
Anapita kwenye hali ngumu, anataka mtu aseme siku fulani, tarehe fulani. Mwingine kasafishe nyota yako, mwingine kaangalie nyota yako vizuri. Tuko katika nyakati za hatari. Wakati nimepita hapo, Roho Mtakatifu akaanza niniambia, hii ndiyo siri ya wengi kufungwa. Shetani amekamata nyakati zao, amekamata majira yako. Nakwambia utaambiwa fanya jambo sijui tarehe fulani, siku fulani. Wengine wanang'ang'ania magazeti, unafikiri nini? Anang'ang'ania tu kwenye nyota zenu. Maana mambo yamempigiza, anasoma nyota zile, anaona sasa kumbe nyota yangu ndio ina nani? Nyota. Nasema hayo yote ni mambo ya shetani. Na ukisoma hizo nyota au uende kwa mtu akwambie mambo yako, umpe pesa, tayari umewekwa chini ya mamlaka yake. Ni kweli kila jambo lina wakati wake na majira. Bwana asifiwe. Ni kweli kabisa, kila kitu kimepangwa. Nikwambia hakunaga bahati mbaya hapa duniani, kila kitu. Na uzuri wa neno la Mungu, Biblia imeeleza nyakati zote. Kuanzia wiki ijayo nitaanza kufundisha kitabu cha Ufunuo kwenye kipindi cha Uweponi. Haleluya. Mshangilie Bwana, mbona nishangaa? Haleluya. Alafu niombee ujasiri wa kuzisema siri. Haleluya. Mungu amefunua kila kitu, hata kinachoendelea saa hii, vyote viko wazi ndani ya Biblia. Tupo kwenye nyakati za hatari sana. Ukisoma katika Mhubiri mlango wa 3, anasema Mhubiri mlango wa 3, leo tutakwenda kuukomboa wakati ulioibiwa. Bwana asifiwe. Ninataka ujue kwanza umuhimu wa wakati, wa muda. Kule Marekani wanasema time is money. Nyinyi tu kule wanaelewa hiyo sentence. Semeni huku, maana mnakinga hela mwisho wa mwezi. Kule wanalipwa kwa masaa. Ukizubaa tu lisaa, hela imepita. Kwa hiyo wanafukuzana na masaa. Sio huku mara niko hospitali, nimechelewa bosi, nitakuja saa fulani, mwisho wa mwezi wote tunakinga kiasi kile kile. Kule ndio wanazijua hela, wanajua muda ni nini. Unakuta mtu anakimbizana kazi 3 kwa siku moja. Kule amepiga masaa 6, masaa 7, huku masaa 8. Bwana asifiwe. Kwa wiki tu mtu milioni kuingiza ni kitu cha kawaida kabisa. Kwa sababu nini? Bidii yako ya masaa ndio inakupa hela. Ni huku kila mtu wote mwisho wa mwezi tunalipwa sawa sawa. Sasa kule ndio anaelewa kwa nini time is money. Sasa tunapogeuza hii kitu kwenye ulimwengu wa roho, ni lazima tuwe makini sana na muda tuliopewa na Mungu. Muda haurudi nyuma, wenyewe unaenda mbele tu. Kale kamshale kanapiga hivi, hakarudi hivi, ni hivi tu. Na ukiupoteza muda umepoteza kitu cha thamani sana. Bwana asifiwe. Usione tunahangaika mara tuwe huku mara huku, unashangaa huyu mbona ana kielele namna hii? Tunajua majira tuliyo nayo na saa zetu zinasoma nini. Ukiingia katika ulimwengu wa roho ukajua wakati tulio nao, tuna muda mfupi sana. Bwana asifiwe. Yesu alijua majira yake na wakati wake. Ndio maana Herode alipokuwa anamtisha akamwambia, we koma, nina siku hizi 3, zikikamilika hizo ndio nakufa. Tunatishana kifo nini? Hafi mtu hapa. Haleluya. Kwa hiyo ukijua majira na nyakati ulizonazo, hutaishi kwa pressure au kwa panic. Ukijua gari linaondoka saa ngapi stendi, tutakuona tu mwendo wako. Ukicheki tu saa yako, ukisikia bado dakika 5 na huko huko, hiyo spidi, kila mtu atashangaa, hivi huyu mbona ana haraka kiasi hiki? Hawaelewi hilo gari unaloliwahi. Lakini ukiona mtu anatembea tu anapiga story na watu, shalom shalom, utajua huyu gari lake labda linaondoka saa 6 mchana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kujua majira na nyakati kitakupa spidi ya kufanya jambo. Kujua majira na nyakati kitakupa msukumo wa kufanya kitu. Lakini wengi nyakati zao zimeibiwa. Kwa hiyo anajiona yuko amerelax, Kumbe mambo yamekwisha. Mhubiri mlango wa 3 anasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwenye kila kusudi, Bwana asifiwe. Maana watu nataka niajue makusudi ya Mungu, nataka niajue mapenzi ya Mungu, lakini kila kusudi la Mungu, kila mapenzi ya Mungu yana wakati. Bwana asifiwe. Anasema wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Je, unaona? Kila jambo lina wakati wake. Chini ya jua lazima vitokee. Sasa ole wako ucheke wakati unatakiwa kulia. Ole wako ucheke wakati unatakiwa kulia. Utashangaa. Kila jambo lina wakati wake. Bwana asifiwe. Ndio maana wengine walikuwa wanalia, alafu wengine wakawa wanacheka, akasema heri waliao sasa, maana watacheka kesho. Haleluya. Wewe wakushangae tu kila siku kanisani, kanisani. Unajua unachokifanya, unajua unachokifuatilia. Umeona ni wakati wako huu. Mungu amekupa hii fursa, kuna jambo liko mbele yako. Bwana asifiwe. Je, mtendaji anayo faida gani katika yale anayojishughulisha nayo? Nimeona taabu ambayo Mungu amewapa wanadamu ili kutaabika ndani yake. Kila mtu, kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao. Ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho. Bwana asifiwe. Nikwambie, kila jambo lina raha kwa wakati wake. Bwana asifiwe. Huo wakati lina raha. Kuna vitu unajipa stress bure, ulitakiwa uenjoy na kurelax. Kuna kipindi nilikuwa nimekopa sakosi moja, sasa nikashindwa kulipa kwa wakati, lile deni likawa kubwa. Wakaja wakapaki kenta pale, walisomba kila kitu ndani, na nilikuwa na selfu kubwa sana, kochi zote ambazo tulipewa wakati wa harusi. Mke wangu alikuja na sofa zake, na mimi nilichonga makabati yangu, mafriji, magesi. Wale watu hawana huruma, lakini nishajifunza sasa hivi ukija nitajua jinsi ya kuwatoroka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana nilipita huko, usione na kusaidia na kufundisha, nishapita hiyo mitaa, wakasomba kila kitu. Alafu ndani nasikia Roho Mtakatifu ananiambia relax. Roho nyingine anasema kimbia kwa balozi, nenda hivi, nenda. Akamwambia tulia, uko darasani. Si tulisema nimejifunza kuwa na razi na hali yoyote niliyo nayo. Najua mpaka useme najua, huko kudhalilishwa lazima upitie kwenye kudhalilika. Bwana asifiwe. Nikasema iende. Wakakusanya yale mabouncer wanavifua. Naambia piteni tu, vyumba vyote piteni, chochote mnachochukua. Wakakusanya. Unajua kilichofuata? Nikakuta sebule nyeupe. Sasa nikasema huu ni wakati wangu. Nikatafuta mpira. Najua nina watoto wanne. Nasema haya sasa tunacheza sasa mpira. Hakuna viti vya kutusumbua sumbua ndani ya sebule. Haya piga. Na watoto wanavyopenda mpira. Tukaanza mechi mle, unapiga anarudisha. Sebule si kubwa sasa, haina chakabati. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tulipita huko. Yaani unaamua kuenjoy, maana ni wakati.
Haleluya. Mungu anaweza akakupitisha kwenye nyakati ngumu, lakini kwenye hizo hizo nyakati ngumu ukasikia kufurahi. Bwana asifiwe. Kila jambo lina wakati wake, kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa hiyo haijalishi unapita wakati gani, anasema kuna raha yake. Bwana asifiwe. Mtu mmoja akasema no, kwenye msiba usipolia, wakati watu wanakuja kukufariji, usipolia wakiondoka ndio utaanza kulia sasa. Kama hujalia kwenye wakati wa kulia, labda umefiwa na baba au nani, saa ile ndio ya kujiachia. Wanyakyusa wanajua kulia bwana. Mwe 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 mwe. Wanalia, wanalia, wanajiachia. Sasa wanakuambia ule wakati jiachie, lia kwa raha zako, maana ni wakati wa kulia. Bwana asifiwe. Wakiondoka wale wa kukufariji, ukibaki peke yako, ukikumbuka utalia sana. Maana kila jambo lina wakati wake na majira kwa kila kusudi chini ya mbingu. Usijute kwamba huko ulipita, uliteseka, ulikuwa wakati wake. Nasema tumekuja wakati mwingine, wala usiogope. Mungu yupo kwa ajili yako. Aliona mapito uliyokuwa unapitia, aliona jinsi walivyokufanya vibaya. Sasa usibebe yale mapito mpaka leo bado, nikimkumbuka fulani moyo unauma. Unateseka ndugu yangu, ulikuwa ni enzi zile, uko nyakati zingine. Mungu anataka kukutukuza, Mungu anataka kukupeleka viwango vingine. Bwana asifiwe. Sasa kuna wakati ulioibiwa ambao ni lazima tuukomboe. Bwana asifiwe. Na leo tutakwenda kukomboa hizo nyakati zilizoibiwa. Ukisoma katika kitabu cha Luka mlango wa 12 54 mpaka 56, Yesu anawashangaa watu. Anambia mnajua majira na nyakati za hali ya hewa, lakini hamjui nyakati tulizo nazo ni nyakati gani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri sana tuwe makini sana juu ya nyakati tulizo nazo. Hebu tuangalie tuko kwenye nyakati gani na tunatakiwa kufanya nini. Bwana asifiwe. Watu wengi wamekamatwa kwa sababu ya nyakati tulizo nazo, hawakuzijua kwamba tuko kipindi kipi. Katika kitabu cha Efeso 5 mstari wa 15 mpaka 20. Watu wanasema mambo ni mengi, mambo ni mengi. Kuna nasikia mchache, muda mchache. Nani alikwambia? Mambo ni mengi. Aha. Utawajua watu wa uweponi. Mwalimu amesema muda ni mchache. Bwana asifiwe. Mwalimu amesema sawa sawa, lakini watu wa uweponi wanajua kabisa mambo ni mengi, ila muda umeibiwa. Leo tutakwenda kuukomboa huo muda ulioibiwa, tunakwenda kuukomboa. Maana anasema kila jambo lina wakati wake. Unaweza ukashangaa vitu vimekusonga, lakini ukiwa na ratiba kila kitu kitakwenda kwa wakati wake. Bwana asifiwe. Lakini muda ukiibiwa utaona ni mchache. Kwa sababu gani? Mambo yamesongana mpaka una panic, unashindwa ufanye kipi kwa wakati gani.